Tukiwa tunakaribia kabisa kwenda kushuhudia weekend la ma All Star, bado mambo yamezidi kupamba moto kwenye ligi kama vile hakuna kinachotokea this weekend. Na siku ya leo bwana, wale rookies, wale wachezaji chipukizi ambao wameingia mwaka huu kwenye NBA wamewasha moto vibaya mno. Tunafahamu kwamba kuna mtu anaitwa Donovan Mitchell, okay, kutoka timu ya Utah Jazz. Donovan Mitchell ambaye leo ameweza kutamba na kupiga points kadhaa, lakini amekuwa ni mchezaji wa kwanza rookie, yani mchezaji wa kwanza chipukizi katika historia ya NBA kuweza kuwa anaongoza katika ufungaji katika mfululizo wa ushindi wa mechi 11. Donovan Mitchell ameongoza Utah Jazz kushinda kwa mechi 11 mfululizo, lakini yeye pia akiwa ndio anaongoza kwa points, na katika historia ya NBA yeye ndio rookie, yani chipukizi wa kwanza kabisa kufanya hivyo kwenye ligi hiyo. So Donovan Mitchell leo amewezesha timu yake kuwapiga timu ya Suns, Phoenix Suns kwa vikapu 107 kwa 97 na yeye kutengeneza rekodi hiyo. Tukiachana na Donovan Mitchell, mchezaji mwingine rookie ama chipukizi kwa lugha zetu ya Kiswahili, Ben Simmons kutoka Philadelphia 76ers naye amekuwa yuko on fire na leo amepiga triple double kwa kuweza kupiga double figures katika matukio matatu tofauti, ndio maana yake hiyo. Mkali Ben Simmons leo ameweza kufunga points 18, rebounds 12 na assist 10 wakati ambapo Philadelphia 76ers walipowapiga Miami Heat kwa vikapu 104 kwa 102. Ben Simmons ni mmoja kati ya wachezaji hatari ambao wanawania tunzo ya Rookie of the Year, yani mchezaji bora chipukizi wa mwaka huu 2018, msimu ambao ulianzia mwaka 2017. Tukiachana na hiyo, leo ilipigwa game ya kukata na shoka baina ya wakali kutoka upande wa magharibi Golden State Warriors na timu ya Portland Trail Blazers, na ilikuwa ni vita kubwa ya wachezaji mashuhuri wawili Kevin Durant pamoja na mkali Damian Lillard. Portland Trail Blazers leo waliwapiga Golden State Warriors kwa vikapu 117, waliopigwa kwa vikapu 123 kwa 117. Lakini kivutio kikubwa leo ilikuwa ni mchuano baina ya Kevin Durant na mkali Damian Lillard ambapo walikiwasha moto vibaya mno leo. Kevin Durant alimaliza game akiwa amefunga points 50, rebound 7, assist 6 na blocks 2, wakati ambapo mkali ambaye timu yake iliondoka na ushindi Damian Lillard aliweza kupiga points 44, rebound 3 pamoja na assist 8. Steph Curry leo alifunga points 17. So ilikuwa ni patashika nguo kuchanika baina ya Kevin Durant na mkali Damian Lillard. Walau kidogo tuangalie jinsi mambo yalivyokuwa.
Skills.
What they really need is the front court to come alive every game. Look at Kevin Durant.
And Durant now with 22 as McCollum picks up another foul.
Fantastic. The way that Jim Barnett did for me when I was 13 years old.
Lillard knocks down another three, his third. He's got 23 points.
Tukirudi ni kwamba kitu ambacho pengine ulikuwa ukifahamu ni kwamba Damian Lillard ndiyo mchezaji wa kikapu hivi sasa ambaye ana kipaji kikubwa zaidi cha kurap kuliko yoyote kwa wakati huu tulionao. Itakumbuka kwamba mmoja kati ya watu mashuhuri ambao walikuwa wanacheza kikapu lakini alikuwa na uwezo mkubwa sana kwenye rap music alikuwa ni Shaquille O'Neal ambaye aliweza kuhit platinum, kuuza zaidi ya nakala milioni 1 katika albamu yake ambayo ilikuwa na nyimbo kama You Can Stop the Rain na nyinginezo. Damian Lillard mwishoni mwa mwaka jana ameachia albamu yake inayoitwa Confirmed, ambayo kuna ngoma kadhaa ikiwemo inayofanya vizuri aliyomshirikisha Lil Wayne. Kama ulikuwa ufahamu, basi Damian Lillard pamoja na kwamba leo amekiwasha kufunga point 44 dhidi ya mabingwa Golden State Warriors, yeye ni bonge moja la rapper. Enjoy.
When you polish like me, it be a problem for the system. They love it when I hoop, but my inspired side gets them. I can tell you stories, been in triumph, been a victim. Never been another with my isms or my mixture. They said I couldn't make it. Sadly incorrect, I'm finessing situations. Savvy in the flesh. I know my destination, ain't no navi in effect. If Southwest booked, then I'm grabbing me a jet. I got plenty friends that been in jams and they dug out. We had some scuffles and arguments that we hugged out.